Naendelea kukusogezea taarifa zote ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Kuhusiana na sakata la GSM pamoja na Simba Sport Club, ikiwa ni pale ambapo Simba iligoma kuvaa nembo ya GSM. Sasa rasmi vilabu 15 au klabu 15 kati ya 16 zinazoshiriki ligi kuu bara zimetoka na azimio la kuunga mkono udhamini wa kampuni ya GSM kwenye ligi hiyo na ziko tayari kuvaa nembo ya mdhamini huyo mwenza wa ligi hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ya bodi ya ligi iliyotolewa na vilabu hivyo, pia wamepongeza juhudi za TFF na bodi ya ligi kusaka wadhamini na zimeomba kuendelea na juhudi za kusaka wadhamini wengine. Lakini katika vilabu hivyo ambavyo ni 16, 15 ambavyo vimekwisha kukubali, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba haijaweza kuafiki swala hilo kuweza kuvaa jezi hiyo au kuweza kuvaa nembo hiyo ya GSM, ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba wanaendelea kuvikazia na kuweka mkazo kwa ajili ya kupata kile ambacho wanastahiki. Lakini Simba imeendelea na msimamo wake huo huo juu ya udhamini wa GSM, wakiwa bado wanaendelea kutafakari au kutaka majibu zaidi, hususan kuelekea au kuelezwa ni nini ambacho kinapaswa kufanyike na ni kwa utaratibu gani. Kwa hiyo imeonekana Simba Sport Club kutokuendelea kuwa kipaumbele au kutokuridhia kabisa, hususan katika swala la kuvaa nembo ya GSM katika jezi zao za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kufuatilia na kutazama hususan katika mlengo huu ambao Simba Sport Club unaendelea kuweka umakini zaidi au unaendelea kuweza kuweka kile ambacho wanapaswa kukiweka kwa ajili ya kupata majibu sahihi, hususan katika hicho ambacho wanaweza kukitafakari na kukitathmini. Katika vilabu hivyo ambavyo vinashiriki ligi hii ni pamoja na Young African Sport Club, Simba Sport Club, Mbeya City, Polisi Tanzania, Dodoma Jiji FC, Coastal Union FC, Azam FC, Namungo FC, KMC FC, Ruvu Shooting FC, Biashara United Sport Football Club, Kagera Sugar Football Club, Tanzania Prison Football Club, Mbeya Kwanza Football Club, Geita Gold Football Club pamoja na Mtibwa Sugar Football Club, ikiwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinashiriki. Na katika vilabu hivyo vyote ambavyo nimekwisha kukutajia, vilabu 15 vimeweza kuafiki swala hili ambalo ni la kuvaa nembo ya GSM katika jezi zao, lakini Simba Sport Club wakiendelea kutia mkazo na kutokutaka kile ambacho wanapaswa kukifanya, wakiwa wana matarajio yao ni kwamba wapewe majibu sahihi na wapewe maelezo sahihi ni kipi ambacho wanapaswa kukifanya kwa ajili ya kuleta kile ambacho kipo mbele ya mtazamo waliokuwa wengi. Endelea kututazama na kutuandikia maoni yako, lakini kukumbusha katika msimamo wa ligi, Young African wapo nafasi ya kwanza ukiwa na pointi 20, Simba Sport Club ukiwa nafasi ya pili na pointi zao 18, Mbeya City FC wakiwa nafasi ya tatu na pointi zao 14, huku Simba leo wakienda kukutana na Kagera Sugar kama sikosei, pasina shaka majira ya saa 10 kamili za jioni, ambapo Kagera Sugar ipo nafasi ya 12 ikiwa na pointi zake 8. Kuna mengi yataendelea hapo, tutazamie kuona Kagera Sugar wakiwa na nembo ya GSM katika jezi zao, huku Simba bado wakiwa hawajaafiki hilo swala. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha.